Prince Dully Sykes tunaye, tumemkamata mitaa Sinza hii hapa kwa Makijuisi akipata kiburudisho fulani hivi baada ya kuachia ngoma fulani hivi kali Nikomesha akiwa na Harmonize. Wawili wao sasa hivi wamekuwa na chemistry fulani hivi, tutarajia labda pia na maalbum na nini wakiwa pamoja. Dully Sykes, mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Mkongwe mwenyewe.
Eh, niambie.
Mzigo ya mzigo kabisa.
Mzuka Yasini.
Project mpya tumeiona Nikomeshe mzee.
Ndio.
Jiwe kweli.
Eh, da nashukuru Mwenyezi Mungu. Ah, mimi nashukuru Mungu kwamba hivyo yani ninachokifanya kinakuwa kinafanikiwa. Namshukuru Mungu hivyo na nashukuru pia mashabiki, nashukuru presenters, nyinyi watu ambao mnatutangaza kila siku na watu wote ambao wamenizunguka ambao wanajua thamani yangu. Ya kiukweli.
Mambo yanasonga kama akiwa yanasapotiana kwa namna hii.
E, kabisa, si unajua bila Mwenyezi Mungu, bila mashabiki, bila DJs, presenters, mambo hayaendi. Na pia bila watu ambao wanajua wanakusapoti, wanakupa nguvu, kiukweli pia huwezi kufanya mwenyewe bila hivyo vitu ambavyo nimesema.
Turudi kwa Nikomeshe, ni ngoma fulani hivi ambayo wewe na Harmonize imekuwa na chemistry nzuri sana. Imepiga ya kwanza, imepiga ya pili, na sasa hivi tena hii ni ya tatu kama sikosei. Mfululizo, unahisi kuna album inakuja sasa pamoja?
No, sidhani kama kutakuwa na album, sijui. Kwa sababu bado tuna ngoma studio zingine. Kwa hiyo mimi sijui kama kuna wazo baadaye la kufanya album. Unajua sisi tunafanyaga vitu tunaamua kusema kwamba tufanye kitu fulani. Na tukiona kitu fulani kinatufaa basi tukifanya hichi hapa. Ndio tupo hivyo.
Kwenye Nikomeshe idea ilikuwaje? Au ni ngoma zenu mlikaa tu mkaamua mwachie ama ilikuwaje?
Nikomeshe. Unajua kuna wimbo tulikuwa tumeufanya mimi na Harmonize. Baadaye Harmonize akapata biti kutoka Ghana nafikiri. Akaingiza sauti kabisa. Akaniambia bwana bro, hii biti inakufaa, njoo tufanyie kitu kwa sababu nilikuwa nataka kuachia wimbo. Nikamwambia bwana nataka tuachie wimbo, nataka niachie wimbo, tufanye wimbo. Sema sawa. Kwa hiyo ile kaingiza akasema njoo, nimeenda kuisikiliza nikasema inafaa. Kwa hiyo basi mimi nilichokuwa nafanya tu naanzisha, alafu yeye anamalizia kuniandikia. Kwa hiyo labda niseme verse yangu pia ameandika yeye kwa sababu hata sijahangaika kuandika. Yeah. Yeah.
Tukiangalia kama Harmonize ni msanii kijana mdogo ambaye amekuja sasa hivi, lakini anaonekana kuwa na heshima sana kwa brother kama nyie, na unamzungumziaje kwenye hiyo kubariki? Kwa sababu si rahisi sana kwa level yake, na anaonekana kameshaenda mbali zaidi kwenye muziki, kuanza ku appreciate wasanii wa Bongo Flava ambao kidogo wamepita, ambao amewakuta, afu akaonyesha heshima ile ya ndani kabisa. Unamzungumziaje kama msanii kama Harmonize?
Kwa kweli kwangu mimi Hamo mimi namchukulia kama mtoto wangu. Na vile wazazi wake walinikabidhi, baba na mama wote wamesema kwamba sisi tunaishi huku huko da, huyo ndio mtoto wenu. Kwa kweli ananichukulia kama kaka, ananichukulia kama anko, ananichukulia kama baba na ananipa heshima kubwa sana. Mimi nafurahia ile heshima anayonipa na nafasi anayonipa kwa sababu kiukweli kabisa nafikiri kuna wasanii wengi sana wa zamani wanatamani kuwa Dully Sykes kwa kupewa ile nafasi tu na wale vijana. Labda niseme mimi nawashukuru, namshukuru sana Harmonize, pia nawashukuru uongozi mzima wa WCB kwa sababu unanisapoti. Mziki wangu wa sasa hivi unasapotiwa na wale vijana au na uongozi mzima wa WCB ukiwa na viongozi kina Tale, Mendes, Fela na viongozi wote pale kwa 50% sasa hivi support inatoka kule. Kwa hiyo mimi kiukweli kabisa kwamba ukiacha Harmonize heshima yake, pia napata heshima hata kote kule WCB kama kaka, kama founder wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Basi mimi nashukuru tu kupewa hiyo nafasi na nafurahia.
Unadhani ni kwa nini Dully Sykes?
Katika maisha unapoweza kumheshimu mdogo, mkubwa au rika lolote unapoliona mbele yako kaliheshimu, basi heshima yako utailinda. Utailinda heshima, utailinda kwa kila mmoja, hata kwa watu usiowajua, kwa sababu hata wale unaowaheshimu kuna watu wanaowafahamu wewe huwafahamu.
Watatoka na story, wataenda kuhadisia, basi hata wasiowafahamu watakuheshimu kwa sababu wamepata taarifa kutoka kwa watu wanaowafahamu wao. Yeah.
Okay.
Ndo heshima tu, heshima tu, kujiheshimu mwenyewe kwanza na kuheshimu kila mmoja.
Kikubwa zaidi ni heshima.
Mimi namheshimu kila mmoja kiukweli. Yeah.
Haikujengei maadui, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona wasanii ambao wanakuwa karibu na wasanii wa WCB, kumekuwa kuna kama bifu fulani hivi ndani yake ama uadui ndani yake.
Mimi sina ubaya na mtu. Wananipigia vita wengine vijana wangu nimewalea mwenyewe. Kisa tu unaona niko karibu na wale pia wanakuwa wanaleta kama, lakini mimi sina tatizo na mtu yoyote. Mimi sina hata kama wataleta beef. Hata kama wataleta beef, mimi si mjinga wa kusema eti kwamba wewe umegombana na huyu, mimi nigombane na wewe kwa sababu wewe, yani mimi nigombane na huyu kwa sababu wewe umegombana naye. Mimi sipo hivyo. Wote wadogo zangu, wote rafiki zangu, wote ni watu wangu ambao nimeishi nao vizuri. Wamegombana, wamegombana wao, mimi hainihusu. Watabaki kuwa wadogo zangu, watabaki kuwa marafiki zangu. Ugomvi wa mtu mimi haunihusu. Kwa hiyo kama wao wataninunia mimi, wache tu waninunie. Wacha tu waninunie, kwa sababu msaada pia naopewa kwa vijana na kwa wale wadogo zangu ni mkubwa sana. Wao wangekuwa najua kama mimi nahitaji msaada kama kaka yao, wangejitolea na wao basi wangenisaidia, wangenipa nafasi. Lakini mimi simchukii mtu bana. Wao ni wadogo zangu. Naweza kuambia hata kwenye kamera kwamba mimi nawapenda wote nyinyi. Mimi simbagui hata mtu mmoja. Nyinyi ni wadogo zangu. Yeah.
Ukiangalia pia we ni mkongwe, umekula chumvi sana kwenye muziki wa Bongo5 by the way. Na bila shaka unahitajika uwe na vitu vingi, pesa nyingi na kila kitu yani uwe nacho. Mara nyingi kuna wakati unajiangalia unasema da, kuna vitu nilipoteza, kuna wakati nilipoteza, ama ukijiangalia unajipimaje?
Unajua si kipindi tunaanza mziki hakukuwa na pesa nyingi. Japo pesa baadaye zilikuja, lakini wakati zilipokuja pesa kulikuwa kuna wasanii wengine pia ambao mimi wamenikuta. Sawa, wao pia ndio walikuwa wasanii wapya kipindi hicho. Kwa hiyo hata mimi kulikuwa kuikamata ile pesa ilikuwa ni shida bado. Kwa sababu bado nilikuwa naonekana ni msanii wa zamani, wale ndio wapya inabidi wakamate ile pesa. Kwa hiyo imeendelea hiyo miaka inakwenda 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 inakwenda, lakini na imani kabisa sasa hivi Mungu atanisaidia, hata robo nitapata, japokuwa si msanii mseme eti mimi msanii mwenye kipato, uongo. Nitaongopa hapa nikisema mimi eti msanii na kipato kikubwa. Hamna, mimi ni msanii tu, naishi pa kawaida, naendesha gari ya kawaida. Yeah. Ila umaarufu wangu ni mkubwa sana.
Kabisa.
Umaarufu wangu ni mkubwa, ila sina kipato kikubwa eti kusema eti na kipato kikubwa ni uongo. Yes, ila Mungu mkubwa. Unajua Mungu anaweza kukupata kipato ukiwa na miaka hata 100 eh?
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi na subira. Sisi Waislamu tunasema inna Allahumma swabilina. Kila mwenye kusubiri basi yuko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nasubiri tu inshallah, ipo siku Mwenyezi Mungu atanyosha kidole na mimi nitakuwa kati ya watu ambao wanahesabika kwenye mizigo, kwenye pesa inshallah.
Kabisa kabisa. Okay, by the way, kuna picha fulani umeweka profile ya Instagram. Ni nani wewe?
Yule anaitwa Helen. Helen ni rafiki yangu, Helen ni cousin pia. Yeah. Helen ni mzuri sana. Kwa hiyo nimeona nichukue picha yake niweke pale.
By the way, kwa sababu ni mzuri na hizo au kwa sababu
Yeah, ni cousin wangu. Sasa nimeona ni binamu yangu, nimeona sio mbaya kuweka picha yake. Hata wewe ukitaka picha na kuweka pale.
by the way, issue za studio zikoje? Make Dully wewe kila sehemu yani, hiyo ni chafu yani. Issue za studio.
Studio iko vizuri, lakini sasa hivi nataka kuhamia kwenye hip hop sana. Mimi napenda sana hip hop kwa sababu hata mtu ambaye ameni-inspire kuingia kwenye mtu ambaye amenipa inspiration ya kuingia kwenye kuwa producer P-Funk, yeye anapiga hip hop sana. Mimi napenda hip hop sana.
Kwa nini sasa rasmi sasa kwenye hip hop?
Napenda mimi hata nikimix hip hop na mix vizuri sana. Yaani naweza kumix wimbo wa kuimba nikaukosea. Lakini nikimix hip hop na mix kweli kweli kwa sababu ndio kitu ambacho napenda. Kila siku, kila kitu ambacho unakipenda ndio utakifanya vizuri. Yeah.
Na project zaidi zishaanza tayari?
Na mimi natengeneza kila siku hip. Mbona ngoma nyingi imetengeneza. Torati ya mtaa imetengeneza mimi. Ngoma nyingi za hip hop imetengeneza.
Lakini mara nyingi watu wana ile tendency wanasema kwamba muziki wa hip hop kwamba labda ulipi sana tofauti na Bongo Flava mna. Kwa hiyo kama producer sasa make huko ndo sasa hivi ndo rasmi huko umeingia zaidi ili kuikomboa Bongo Flava, kuikomboa hip hop.
Mimi natengeneza hip hop, siimbi hip hop.